90, lakini mchezo wa leo amemaliza dakika 90 japokuwa kuna nafasi ambazo alikuwa anazikosa. Kwa hiyo maana yake kocha anakuonyesha kwamba mimi nitakupa imani, wewe ndo unapaswa kwenda kushindwa kufanya kile ambacho nakuagiza, kwa maana anaaminiwa kwenye kila mchezo. Huyu Kibu Denis ambaye hajafunga goli, Elie Mpanzu ambaye bado watu wanatamani afanye wanachotamani, lakini bado hajafanya, anawapa nafasi kwa sababu anajua kwanza, jukumu la kwanza wananipa timu ikiwa inashambulia wanaongezeka kwenye eneo la juu kuongeza idadi ya namba ya watu, lakini timu ikiwa inashambuliwa watarudi kuweza kuzuia. Hilo ndo jukumu la kwanza la mchezaji, kuweka mpira vuni huwa inakuja baada ya mpinzani kuweza kufanya makosa, na ndio maana ukija kwenye mchezo wa leo, huyu ambaye tunamtaja mchezaji kama Ateba amekosa nafasi nyingi, lakini baadaye akaweza kufunga. Maana yake si kila nafasi unaweza ukawa unaifunga ama si kila mechi utafunga, lakini kama itatokea nafasi ya kufunga utafunga. Ndicho ambacho Kibu anacho, kwamba kama itapotokea nafasi ya mimi kufunga nitafunga, lakini kwa kutaka nyie ni ngumu ambavyo wengi wanatamani kuwa na iwe hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni mchezaji ambaye ni mzuri, anahitaji tu muda kwenye ligi kuu kuweza kuthibitisha daraja la ubora alionao, na uzuri anafunga mechi ambazo timu inamhitaji. Mechi dhidi ya kwa maana mechi dhidi ya Tripoli alifunga, si?
Sfaxien alifunga.
Kwa hiyo unaona ni mchezaji amekuwa akifunga kwenye nyakati muhimu. Kwenye mchezo wa leo hadi dakika 45 ya kipindi cha kwanza Simba haikuwa na goli, lakini amerudi second half akaweza kufunga. Kwa hiyo unaonyesha ni mchezaji ambaye tayari anaendelea kukua siku baada ya siku chini ya Fadlu Davids.
Yes, Yusuf, Simba wanatengeneza timu ama ni maneno tu ya kuwatoa wapinzani wao kwenye njia?
Kwangu mimi nafikiri bado anatengeneza timu, yani iko wazi kwa sababu moja, wanahitaji kurudi kwenye pira biriani, sio? Bado halijaanza kuonekana, linapigwa hivi sasa, lakini bado Simba namna ambavyo wanacheza wakupi ufanisi mkubwa kwenye namna ambavyo wanaweza wakawa wanatumia mpira pale ambapo wanaongoza, namna gani ambavyo tunaweza tukawa tunacheza tukiwa uwanja ugenini, kwa maana tutarudi zaidi kwenye namna ambavyo wanapossess lakini bado kuna namna ambavyo unahitaji Simba kuonana kama mchezaji mmoja mmoja, kwa maana kucheza kwenye mazingira ambayo ni magumu, namna gani ambavyo tunacheza, namna gani ambavyo tunacheza kwenye mazingira ambayo ni mepesi. Namaanisha kwamba timu inahitaji kucheza namna gani ambavyo tunacheza, lakini mbili ni kama bado wachezaji hawajajuana, yani nitakuwekea kwenye ile eneo mpira fanya hivyo, bado hakuna hizo moment ambazo natamani kuziona. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kama Simba bado inatengeneza timu, basi ipo kwenye asilimia za mwishoni kabisa kuweza kutamatisha hicho anachokitengeneza.
Kwa kumalizia, kwa namna ambavyo tumeona Simba katika hatua hii ya makundi, unaiona Simba ikishia katika hatua ipi, na matarajio yako wekundu wa Msimbazi Simba ni yapi kuelekea hatua zinazofuata?
Msimu uliopita hadi hivi sasa kwenye ligi kuu matumaini ya yeye kutwaa ubingwa yalikuwa hayapo tayari, lakini msimu huu anaongoza ligi, anaongoza kwenye kundi lake, na namna ambavyo anacheza hachezi vizuri sana kama ambavyo watu wanatamani kuona. Kwa maana niliwahi kusema ili Simba aweze kufanya, kwa maana kupata mafanikio ama ili afanye vizuri kwenye mashindano yote ambayo anashiriki, asimtazame Yanga anafanya nini. Yaani timu ina possess, usitazame hicho, tazama kitu ambacho kinaweza kikakufanya wewe kuwa bora. Ni kuweka mpira wavuni pale ambapo unapata nafasi, fanya hivyo, na ndio kitu ambacho Simba amekuwa nacho. Hawachezi sana mpira wa kuvutia, lakini unaona kawaida ya wao kuweza kushinda mchezo imekuwa na huo mfululizo. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri nimewahi kusema kwamba kwa msimu huu namna ambavyo Simba inacheza ni ngumu sana kuiona ikirejea bila taji, aidha la ligi kuu ama shirikisho.
Shukrani sana Yusuf.
Asante.
Asanteni sana.
Alhamdulillah. Mike. Mbona umezima taa babu, hatuoni?
Oa, haya.
Unaweza washangaa hapo unamtambua.
Kila mmoja atembee na njia yake.